Katazo hilo halihusu shughuli za kibiashara nchini Marekani ambazo hazihusiani na serikali kuu au mamilioni ya watu binafsi ambao wanatumia kwa kiasi kikubwa app hiyo maarufu ya TikTok. Hata hivyo, kumekuwa na maoni tofauti kuhusu katazo hilo la app ya TikTok katika shughuli za kiserikali nchini Marekani, wengi wakisema huenda muswada huo ukapiga marufuku TikTok kutumika nchini humo. App ya TikTok inayomilikiwa na kampuni kubwa ya teknolojia nchini China ya ByteDance inadaiwa kulenga masuala ya kisiasa, kufanya ujasusi au propaganda kwa ajili ya serikali ya China. Sheria hiyo iliyotiwa saini na Rais Joe Biden mwezi uliopita inapiga marufuku kutumika kwa TikTok katika vifaa vya teknolojia vya serikali ya Marekani. Sheria hiyo pia inapiga marufuku TikTok kutumika katika baraza la wawakilishi na lile baraza la Senate Marekani. Wasiwasi kuhusu usalama wa taifa hilo uliongezeka baada ya puto za China zinazodaiwa kuwa ni za kijasusi kurushwa katika anga Marekani na baadaye kutunguliwa. Nayo serikali ya Canada Jumatatu wiki hii ilipiga marufuku TikTok katika simu zake zote na vifaa vingine, wakitaja wasiwasi walionao kuhusu namna China inavyoingia katika data ya taifa hilo. Kwa upande wake, China kupitia wizara yake ya mambo ya nje imepinga uamuzi wa serikali ya Marekani wa kupiga marufuku app ya TikTok kutumika katika shughuli zote za serikali nchini humo. China imesema inapinga katazo hilo la Marekani kwa dhana ya kutishia usalama wa taifa hilo, jambo ambalo inadai kwamba ni matumizi mabaya ya nguvu za serikali na uzuiaji wa kampuni za nje ndani ya taifa hilo.
竟然 如此惧怕一 款青年人 喜欢的应用软。
abuuyusuf, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.